Inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, tumia mali hiyo kutafuta pepo ya Allah. Inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili, huna mali wewe lakini una akili nzuri, una fikra nzuri, unaweza ukazitoa mahali kwa Waislamu zikawaendeleza. Tumia hiyo kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya nzuri, tumia afya hiyo kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ni mzima wa afya, tumia afya hiyo kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsan, fanya wema kwa watu kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia wema wewe. Allah kakupa afya wewe, Allah kakupa mali wewe, Allah kakupa akili wewe, ni neema hizo. Fanya ihsani kwa watu kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia ihsani. Muumini wa kisawasawa, kila ambacho amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakifanya kile kuwa ni ngazi ya kumfikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni ngazi ya kumpeleka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni njia ya kumfikisha katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunavyovimiliki ni vya kwetu kimahesabu ukipiga, lakini kiuhalisia sio vyetu. Vyetu ni vile tulivyovitanguliza. Una majumba, una mabiashara, una gari, si una kitu gani? Hivi vyote ni vyako tu kwa dakika hii, lakini dakika yoyote unaondoka unaviacha, huna kitu chochote. Inakuwa ile kule ndio yako, hivi ulivyoviacha sio vyako, ni vya warithi. Lakini sisi sasa tunapenda mali za warithi wetu kuliko mali zetu. Hana nyumba mwanadamu atakayokwenda kuishi baada ya kuondoka katika dunia hii, ile aliyokuwa akiijenga wakati yupo katika ulimwengu huu. Fa imbanaha bikhairin, ikiwa nyumba yake ataijenga kwa kheri, twaba maskanuhu, huyo atakuwa na makazi mazuri mno. Wa imbanaha bisharrin, ikiwa nyumba hiyo ataijenga kwa shari, khaba maskanu, atakuwa na makazi mabaya mno. Kwa hivyo tupo katika ulimwengu huu tujenge nyumba za akhera. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru liwahdaniyatihi iqraran sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran birububiyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatullahi wassalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lahu bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, usikum awalan wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna kufaulu isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, khamsu nasaih qaddamaha qaumu Qarun liqarun, nasaha tano. Nasaha tano hizi qaddamaha qaumu Qarun liqarun, walizitoa watu wa Qarun, Walizitoa jamaa zake na Karun kumpa Karun. Wa Karun min qaumi Musa walakinahu bagha alayhim. Karun huyu ni katika watu ambao walitakiwa kumfuata Nabii Musa, walitakiwa kumwamini Nabii Musa, lakinahu bagha alaihim, lakini yeye aliasi, alimkataa. An'amahu Allahu azza wa jalla bi ni'matin kathira, Allah subhanahu wa ta'ala alimneemesha neema nyingi mno. Badala ya kushukuru neema zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha, fabaddala ni'matallahi kufra, akabadili, akazipokea zile neema za Allah kwa yeye kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Fa akhadhahu Allahu akhdha azizin muqtadir, Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha, alimwadhibu adhabu ambayo ni kubwa mno. Wa hiya sunnatullahi, na hiyo ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Maula jalla fi ula, wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hilo alilolifanya kwa Karun ndiyo sunna, ndiyo njia ya wale ambao wanamuasi, ndivyo wanavyowafanya. Anasema wa Karuna wa Firauna wa Hamana, Karun, Firaun na Hamana, watu hawa watatu. Walaqad jaahum Musa bilbayinat, Nabii Musa aliwajilia kwa dalili zilizoko wazi kabisa. Fastakbaru fil ardhi, lakini wao wakafanya kibri katika ardhi, wakajiona wao ndio wakubwa katika ardhi, wakaasi. Wama kanu sabiqin, na hawakushinda katika uasi wao huo. Walitaka kushindana na Allah subhanahu wa ta'ala, hawakushinda katika uasi huo. Kilifuata nini? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja katika wao tulimwadhibu kutokana na madhambi yao. Kwa mujibu wa dhambi yake tukamwadhibu hivyo hivyo. Wa minhum, wako miongoni mwao, arsalna ilaihi hasiba, tulimtumia kimbunga. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, wako miongoni mwao tuliwaangamiza kwa ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, wako miongoni mwao tuliwazamisha katika ardhi yeye na mali zake. Wa minhum man aghraqna, wako miongoni mwao tuliwazamisha katika bahari. Hakuwa Allah ni mwenye kuwadhulumu, bali wao ndio waliodhulumu nafsi zao. Sasa Karuni huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataja wasifu wake mdogo tu, anasema inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhim, hakika Karun alikuwa ni katika watu waliotakiwa kumfuata Nabii Musa, lakini aliasi. Idh qala lahu qaumuhu, baada ya kuasi, baada ya kujiona kwamba ametoshelezwa, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ile neema aliyompa. Sema inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilghusbati ulil quwwa. Karuni huyu tulimpa sisi hazina za mali, tulimpa sisi mali nyingi mno, mali ambazo mafatihahu, funguo za kufungulia mali, zilizoko kwenye mahazina aliyoweka, kwenye mastoo yake aliyoweka, latanuu bil usbati ulil quwwa, zinawaelemea kikundi cha watu wenye nguvu. Usba, kikundi cha watu 7, 8 mpaka 10, wanaume wenye nguvu wanaelemewa na funguo ambazo ndani yake kuna mali za Karun. Sasa Karun alihadaika na mali hizi, akajiona yeye ndiyo yeye. Watu wake wakamnasihi kwa nasaha tano. Idh qala lahu qaumuhu, watu wake, jamaa zake wakamnasihi kwa nasaha tano. Nasaha ya kwanza, la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarhin. Thaniyan, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Thalithan, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Rabi'an, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Khamisan, wala tabghi al-fasada fil ard. Nasaha hizi tano walimpa watu wa Karun kumpa Karun. Lau kama Karun engelizishika nasaha hizi tano, lakana khairun lahu fi dunya wal akhirah, wallahi engelipata utukufu hapa duniani na kesho akhira. Duniani engelikuwa ni mtu wa kuishi maisha mazuri, lakini kesho akhira pia engeishi maisha mazuri mno. Walakin man yahdihi Allahu fahuwa almuhtad wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Akazikataa nasaha hizi tena, akarudisha majibu mabaya mno, majibu ya kibri, tutayaona mbele. Na kuhusia ndugu yangu katika imani, zisikilize vizuri nasaha hizi, kisha zihifadhi vizuri, ziingize katika utendaji wako. Wallahi utapata utukufu hapa duniani na kesho akhira. Ni nasaha muhimu mno. Karun kazikataa, zichukue wewe. Nasaha ya kwanza, idh qala lahu qaumuhu la tafrah, watu wake walipomwambia la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarhin, usifurahi kwa hiki alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wenye kufurahi furaha hiyo. Ayil farhun hadha, furaha gani hiyo ambayo watu wanamkataza asifurahi kwa furaha hiyo? Alfarhu almadhmum, furaha mbaya. Manake kuna furaha nzuri ambayo sheria inaikubali na kuna furaha mbaya ambayo sheria inaikataa. Alfarhu almadhmum, furaha mbaya, alladhi yasrifu sahibuhu anil haqq, furaha mbaya ambayo humtoa mtu katika haki. Alfarhu almadhmum, furaha mbaya ambayo yasuddu al-insan min alhaqi, inamzuia mwanadamu na haki. Hii ndiyo furaha mbaya. Alfarhu alladhi yuaddi ila alkibri wattakabburi wazdirai alakharin, furaha ambayo inampelekea mtu katika kiburi, inampelekea mtu katika kujiona, inampelekea mtu katika majivuno, inampelekea mtu kuona yeye ndio yeye, wazdirai alakharin, na kuwadharau wengine. Akiwa na kitu hujiona yeye ndio yeye, wengine sio watu. Na kisha akaona kwamba ili furaha yake itimie aitumie hiyo neema aliyopewa, ikiwa ni ya mali au ni ya kitu gani, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya mali anayo, anaona nitaitumia hii mali kwa ajili gani? Kwa kunywa juisi tu, itaisha hela hizi. Anaingia katika yale majumba ambayo wao huita majumba ya starehe, na si majumba ya starehe, bali ni majumba ya kuangamiza. Ndio huingia huko, akanywa mapombe, akafanya uovu mkubwa. Hiyo ndiyo furaha, hiyo ndiyo burudani. Watu wa Karun wanamuhusia Karun kwa wasia hizi tano. Wa kwanza, la tafrah inna Allaha la yuhibbul farhin, usifurahi kwa furaha ya design hiyo, hakika Allah hawapendi watu wenye kufuraha kwenye kufurahi furaha hiyo. Thanian, usia wa pili walioutoa watu wa Karun kwa Karun, wanamwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Wabtaghi, tumia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kakupa mali wewe Karun, itumie mali hiyo katika kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'min, hadha sha'nu almu'min ibadallah. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mu'min, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kullu ma atahu Allahu yaj'aluhu matiyatan liyasila bihi ila ridwanullahi azza wa jalla. Mu'mini wa kisawasawa, kila ambacho amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala anakifanya kile kuwa ni ngazi ya kumfikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni ngazi ya kumpeleka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni njia ya kumfikisha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Karuni kakataa, ana mali lakini hakutaka mali zile azipeleke au zimpeleke katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kakataa. Wewe itumie neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ikufikishe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo itakuwa kwako kheri mno. Faha huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyu hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaumun min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, alikuja na mbuzi kwa Aisha radhiallahu anha. Alipofika pale kwa Aisha, fadhabahataha wasalkhataha waqassamataha wawazza'ataha walam tubqi minha illa dhira'an au katfuha. Alipoletwa mbuzi yule, Mtume amemleta nyumbani kwake ili aje awe ni kitoweo, akachinjwa yule mbuzi. Wasalkhataha, akamchuna yule mbuzi. Wakasamataha, akamkata vipande vipande mbuzi wote. Wawazaataha, Aisha akamgawa yule mbuzi. Walam tubqi minha illa katfuha, hakubakiza chochote katika yule mbuzi isipokuwa katfuha, sehemu katika ubega wa ile mbuzi. Baadhi ya riwaya zinasema dhirauha, alibakiza sehemu katika mguu wa zile mbuzi. Wakana nabii sallallahu alayhi wasallam yuhibbu dhira'an, kwa hiyo kambakishia kijisehemu cha mguu katika yule mbuzi mzima. Falamma jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-layl qalat lahu ya Aisha madha fa'alat ash-shat. Mtume sallallahu alaihi wasallam karudi jioni, alishaleta kitoweo nyumbani, kaenda katika mihangaiko mingine, karudi jioni, anamuuliza Aisha, madha fa'alat ash-shat ya Aisha, mbuzi imekuwaje? Hebu nipe habari ya mbuzi. Isma madha qalat ummuna Aisha radhiyallahu anha, sikiliza jibu alilolisema mama yetu Aisha kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mbuzi. Kasema dhahabati kulluha illa katfuha, wote ameondoka isipokuwa kilichobaki ni katfuha, kibega kidogo ndo nimekibakiza hapa. Ingekuwa ni wewe na mimi hapo ndani pasingekalika. Yaani mimi nihangaike kutafuta pesa, niende kwa mrombo nikanunue mbuzi, nilete nyumbani. Leo ni kitoweo, najua leo kuna nyama za kumwaga nyumbani. Unaniambia umegawa wote, umebakiza kipande cha bega. Hapakaliki hapo. Yatakuwa maneno mengi. Unaniona mimi fala eh? Unaniona mimi sina imani eh? Unaniona mimi siwezi kutoa sadaka eh? Unaniona mimi kadha eh? Unaniona mimi kadha. Walakin isma madha qala alhabibu almustafa li Aisha radhiyallahu anha. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini kumwambia Aisha baada ya kuambiwa mbuzi wote ameondoka, kabaki bega tu. Qala la ya Aisha, hapana ewe Aisha, bakiyati kulluha illa katfuha, mbuzi mzima amebaki isipokuwa kibega, hicho ndio kimeondoka. Mtume akimaanisha kile ulichokitoa sadaka hicho kimebaki, utakikuta, utalipwa kwa hicho, lakini kile ulichokula ndio chako hicho. Ndio maana anamwambia Aisha, Aisha anamwambia mbuzi wote ameondoka, kimebaki kibega. Mtume anamwambia la ya Aisha, bakiyat kulluha illa katfuha, mbuzi wote amebaki isipokuwa hiki kibega ulichokibakiza, hiki ndio kimeondoka. Kwa maana ya kwamba hiki ulichokitoa sadaka tutakikuta akhera, kwa hiyo kipo hicho ndio chetu, lakini hiki tulichokila hiki ndio kimeondoka, hakina maana. Hakadha wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta nyumba ya akhira. Yaqulu al-Habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu ibnu adama malia malia malia. Anamshangaa sana huyu mwanadamu, amekaa kukalili mali yangu mali yangu mali yangu, anajikusanyia, ukimgusa katika hizo mali yangu mali yangu mali yangu. Hal laka ya ibnu adama min mali, Mtume anamuuliza, je, wewe mwanadamu una mali wewe? Illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Huna mali wewe zaidi ya hiyo. Ni ipi? Ma akalta fa afnaita, mali yako ni ile ambayo akalta fa afnaita, umeila na ukaimaliza, hiyo ndio yako. Ulikuwa na pesa ukaingia pale nje ukalawali ukalipa ile pesa, hiyo ndio yako, hiyo ndio yako hiyo. Au labista fa ablaita, au mali yako nyingine ni ile nguo ambayo umeivaa, umeinunua kwa pesa yako ukaivaa, fa ablaita, likachakaa likawa kuukuu, hilo ndio lako hilo, kiasi kwamba hata ukiondoka hakuna anayelitamani. Ukimwambia mtu chukua hili, nani achukue jikanzu hili, fanya dekio huko, hilo ndio lako hilo. Au tasaddaqta fa amdhaita, au mali nyingine ni ile ambayo umeitoa sadaka ikabaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maana gani? Ana maana mali zote ulizokuwa nazo sio zako, ni mali za warithi wako. Mali yako ni ile ulioila, ile ulioivaa ikachakaa, au ile ulioitoa sadaka, hiyo ndio yako. Ndio katika hadithi nyingine ilipokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iliyoko katika Sahihi Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia maswahaba zake, ayyukum, ni nani katika nyinyi malu warithihi, mali ya warithi wake, ahabba ilaihi min mali, inapendeza zaidi kwake yeye kuliko mali yake. Ni nani katika nyinyi mali ya warithi wake anaipenda zaidi kuliko mali yake? Maswahaba wakamwambia, ya Rasulallah, ma minna min ahadin, hakuna yoyote katika sisi, illa maluhu, isipokuwa mali yake, ahabbu ilaihi, inapendeza zaidi. Kila mmoja anapenda mali yake zaidi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, maluk ma kaddamta, mali yako ni ile ambayo umeshaitanguliza, utaikuta akhera. Hiyo ndio mali yako. Mali yako ni ile ambayo umetoa sadaka ikajenga msikiti, kama tunavyofanya hapo juu. Kama umetoa ukajenga msikiti hapo, umechangia ujenzi hapo, hiyo ndio yako. Au umeitoa ikajenga madrasa pale, hiyo ndio yako. Ile iliyoko nyumbani sio yako. Wa malu warithik ma akharta, mali ya warithi wako ni ile ambayo umeichelewesha. Ndugu zangu katika imani, tunavyovimiliki ni vya kwetu kimahesabu ukipiga, lakini kiuhalisia sio vyetu. Vyetu ni vile tulivyovitanguliza. Una majumba, una mabiashara, una gari, si una kitu gani. Hivi vyote ni vyako tu kwa dakika hii, lakini dakika yoyote unaondoka unaviacha, huna kitu chochote. Inakuwa ile kule ndio yako, hivi ulivyoviacha sio vyako, ni vya warithi. Lakini sisi sasa tunapenda mali za warithi wetu kuliko mali zetu. Ndugu zangu katika imani, mshairi mmoja anasema, la daran lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana kabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Anasema mshairi huyu, hana nyumba mwanadamu atakayokwenda kuishi baada ya kuondoka katika dunia hii isipokuwa ile aliyokuwa akiijenga wakati yupo katika ulimwengu huu. Fa in banaha bikhairin, ikiwa nyumba yake ataijenga kwa kheri, taba maskanuhu, huyo atakuwa na makazi mazuri mno. Wa in banaha bisharrin, ikiwa nyumba hiyo ataijenga kwa shari, khaba maskanu, atakuwa na makazi mabaya mno. Kwa hivyo tupo katika ulimwengu huu, tujenge nyumba za akhera, tutumie kile alichotupatia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujenga nyumba ya akhera. Na mtu anaweza akasema, usia huu bwana unamhusu Karun bwana. Karun kama ulivyosema alikuwa na mali nyingi kiasi kwamba funguo za mahazina ya mali zake zinabebwa na kikundi cha watu wenye nguvu na zinawaelemea. Mimi sina kitu. La, tunasema wabtaghi fima ataka Allah, tumia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mali, tumia mali hiyo kutafuta pepo ya Allah. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala amekupa akili, huna mali wewe lakini una akili nzuri, una fikra nzuri, unaweza ukazitoa mahali kwa Waislamu zikawaendeleza. Tumia hiyo kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya nzuri, tumia afya hiyo kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe ni mzima wa afya, tumia afya hiyo kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio watu wa Karun wasia wa pili wanamwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Lakini usia wa tatu wakamwambia wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia. Karun, umepewa mali nyingi kiasi hicho, si kwamba zote ndio zitumie sasa katika kutafuta pepo, la, tumia pia katika dunia yako. Usisahau kwamba katika dunia yako kuna kheri, kuna mambo ambayo unatakiwa utumie. Una mali wewe, kaa kwenye nyumba nzuri, endesha usafiri mzuri, kula chakula kizuri. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Usikae tena katika dunia kana kwamba unaona mimi sasa hivi ni akhera tu, dunia sina habari nayo. La, haiko hivyo. Tumia Katika dunia. Lakini wasia wa nne anasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsan, fanya wema kwa watu kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia wema wewe. Allah kakupa afya wewe, Allah kakupa mali wewe, Allah kakupa akili wewe, ni neema hizo. Fanya ihsani kwa watu kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia ihsan. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Na mtu anapofanya wema, ule wema mazuri, faida inarudi kwake. Allah subhanahu wa ta'ala sema sanazidul muhsinin, tutawaongezea wale wenye kufanya wema. Kwa hiyo wanamwambia muda wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kakufanyia wema, na wewe fanya wema. Wala tabghi alfasada fil ardh, wala usifanye ufisadi katika ardhi, wala usiitumie mali yako kufanya ufisadi katika ardhi, kwa kuona pesa bwana haijawahi kushindwa jambo. Kwa hiyo kila ovu wewe unaliendea kwa sababu unacho. La, wala tabghi alfasada fil ardh, wala usifanye ufisadi katika ardhi. Hizi ni nasaha tano ambazo watu wa Karun walimpa Karun. Alijibu nini sasa baada ya kupewa nasaha hizi tano? La tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Anajibu nini? Sikiliza kwa kiburi chake, anasema innama utituhu ala ilmin indi. Nye tulieni, acheni maneno maneno. Ni kawaida ya waja wakiona mtu kapewa maneno mengi. Tulieni. Nasaha gani? Innama utituhu ala ilmin indi, hakika hizi mnazoziona mimi, hizi mali mnazoziona nimepewa kutokana na elimu nilokuwa nayo, maarifa yangu nilokuwa nayo ndio yamenipa hivi. Acheni mambo yenu. Innama utitu ala ilmin indi. Majibu mabaya kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alimuangamiza kutokana na majibu hayo. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, zishike nasaha hizi tano. Ukizishika nasaha hizi tano, wallahi utaishi katika dunia kwa raha mustarehe, kesho akhera pia utakuwa ni mwenye kuishi maisha mazuri kabisa. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, يقول الحبيب المصطفى: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، توبوا إلى الله في هذه الساعة لعل تكون ساعة الإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على هذا النبي المبعوث في أم القرى ومن حوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته القدس، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.